Nalo baraza la wazee kutoka Kasipul limeshauri bodi ya uchaguzi wa chama cha ODM kutoleta mapendekezo wakati wa mchujo watakayepeperusha bendera ya ODM kwenye chaguzi ndogo katika eneo la Kasipul. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Oyugis, wazee hawa wanahofia kuwa migawanyiko katika chama hicho iwapo bodi haitatenda haki kwenye mchujo. Aidha, baadhi ya wagombea pia wameonyesha kuwa iwapo bodi ya uchaguzi wa chama hicho haitatekeleza mapendekezo yao ipasavyo, basi chama hicho kitapata ushindani mkali kutoka kwa wagombea huru.
Those who are outside Kasipul to force the Kasipul people with somebody of their choice. Please leave Kasipul alone. Let them be free and choose their choice. Let them choose their choice, the right person they want.
Embrace peace. Let us embrace peace so that we have a peaceful and meaningful by-election. That is my plea.
We need peace in Kasipul. And I want to say that the issue of forcing one candidate into the throats of the people of Kasipul is a recipe for chaos. I want to say that let Kasipul people have their own opportunity to elect their own suitable candidate for this MP seat in the by-election that is forthcoming on 27th of November.
Na mtazamaji, na baada ya